Haya, kwa jina mimi naitwa Asmani Kidashi. Tatizo ndio hivyo kama tunavyoiona kwamba imetokea siku ya juzi kuamkia jana, imetokea watu tunapoangalia ni watu wenyewe maskari. Amekuja na magari matatu, magari kagaja na gari moja Fuso na magari mbili Defender mbili. Huyu mi nilikuwa mchungaji, nimechunga ng'ombe, kanikuta kwenye malisho porini. Basi ilipokuja mi nashtukia watu wengi anakuja anapiga mishindo ya bunduki, na mimi nikajitetea maisha yangu, nimekimbia. Nimekimbia, nimeacha mifugo. Mifugo idadi yao mifugo 200. Baadaye imesambaratishwa, imesanywa ng'ombe akapelekwa, akasanywa kwenye kasanya kapakia kwenye gari. Maana mimi nimekimbia, nimeenda pembeni, nikashuhudia kwa macho yangu kwa mbali, maana nimeogopa watu wengi sana. Kwa hiyo umesanya ng'ombe zingine zimepakia, wengine imekimbia kimbia, ng'ombe zimesambaratikwa, imekatakatwa na mapanga. Sasa hivi ng'ombe inayoonekana imekatwa ni ng'ombe watano. Sasa hivi najulikana ng'ombe watano imekatakatwa na mapanga. Zingine ng'ombe 80 hajulikani alipopelekwa. Hajulikani mpaka sasa hivi. Mimi sielewi alipopelekwa hizo ng'ombe. Kwa hiyo mimi naomba msaada serikali kwamba tufanyie msaada kwamba mali zangu imeenda wapi na imepelekwa kwa njia gani. Mimi sijajua mpaka hatua hii. Sijajua nini kinachoendelea.
Jina langu naitwa Bunge Mganya. Kwa changamoto moja, kuna matatizo ambayo yametokea muda ya siku ya tarehe 17.
Tuambie bunge ilikuwaje?
Amekuja maaskari magari Defender 3 na Fuso moja, alafu wakapakia ng'ombe kwa jina moja naitwa John Didi na Guga Didi. Hasa kufika wanachoma moto kwenye manyumba ya watu, wakakusanya ng'ombe wakapakia kwenye gari kapeleka kituoni kituo cha Mkuranga. Mimi nilikuwa ni mfuatiliaji wa hiyo kesi. Kwa hiyo nikafika kule tukakutana na mkuu wa kituo pamoja na mkuu wa upelelezi, wakadai kwamba wao kina John tumekuta kwenye mahali ya asili. Kwa hiyo wakadai zamani kwamba mpaka hawa watoke, thamani yao mtoe shilingi milioni 13 kwa kila, yani kwa wote. Moja yani moja milioni 6,500,000, kwa hiyo jumla ni milioni 13. Ambayo huyo tumekutana na mkuu wa TFS ambaye anasema ni mkuu wa hifadhi ya msitu. Akasema faini yangu ndio hicho, na hii Suezi anasimamia na mkuu wa wilaya. Kwa hiyo mkishinda kukomboa watu wenu tutapeleka Kibaha. Basi tokeo ni hicho, kwa sababu siku hiyo alikuwepo kwenye msafara ni mkuu wa wilaya, wakakamata hao watu wote, wakakusanya na ng'ombe. John amedai kwamba ng'ombe zake bado ng'ombe 47. Kwa hiyo siku hiyo amepelekwa yeye na ng'ombe zake, ng'ombe alikopeleka hapafahamu. Juzi nimeenda kituoni kuuliza ng'ombe, ng'ombe kasema iko sehemu ng'ombe 5. Na maana ng'ombe 42 haijulikani amepeleka wapi na polisi. Nilikuwa msaada wangu zaidi, naomba serikali atuangalie sisi wafugaji, haki yetu iko pande gani. Nilikuwa naomba msaada serikali atuonee kama sisi ni wafugaji pamoja sisi ni binadamu, wanatufanya wanyama katika wanyama zetu.
Kwa jina la Saidi Manywele, mimi ninatokea hapo kijiji cha Chamgoi. Na hawa kama mkusanyiko wa watu ambao mnavyoona, wengine wametokea nani, wametokea Bama, wengine wametokea hapo Chakenge, wengine wametokea sehemu moja hapo inaitwa Mrungwana. Na hiyo operation walivyoanza wameingia kila kona, kila sehemu, na tatizo kubwa ni kwamba hatufukuzi, haturudi tulikotoka na hatufahamu kwamba tulikotoka ni wapi. Lakini baada ya hapo ikawa hiyo zoezi likawa inaendelea mpaka dakika hizi ndo wameamua kuja kutuvamia na kuja kutoa mshindo za ajabu ajabu, watu ambao wanakuwa na ufugaji wamekimbia kuacha ng'ombe na matatizo Za kama hizo ng'ombe zimekatwa kwatwa, hatujui kwamba nini chanzo na nini kilicho tufikishe mpaka hali hii. Na baada ya hapo sasa tulivyokuwa hapo vijijini, kuna wengine wamekaa ndani ya mwezi, wengine wamekaa hata ndani ya mwaka moja, na wengine wanakaa hapo ndani hata siku chache tu ambazo unaweza mmoja amekaa hata wiki. Lakini baada ya hapo ikawa hakuna ambaye aliokaa kwa muda mrefu na aliokaa kwa muda mfupi, wote tumeambiwa kwamba muondoke mlikotoka, na hatujui kwamba tatizo lilikuwa ni nini. Na kikubwa sana ni nani, ni hatujui kwamba tumenyanyaswa kwa sababu gani, na tulikuwa tunaomba serikali mfikishe, tunawaombeni wenyewe wafikishe sehemu husika kwamba hilo tatizo kama ni unyanyasaji basi na sisi tujue haki yetu iko wapi. Ndio hicho tu tunachoombeni, na serikali atuzingatie haya matatizo ambayo tuliokuwa nayo sisi, ambayo tumekukuta na jamii, kwa sababu mpaka majumba zinaunguzwa moto, nguo zote za watoto, kuna watoto wengine mpaka nguo sasa hawana, nyumba zote zimeunguzwa, chakula zinamwaga mwaga ovyo, alafu anapigwa moto kila nyumba. Kwa hiyo sasa hatujui, na chanzo tunaambia kwamba tupo kwenye maliasili, lakini hapo tupo kwenye vijiji, hatupo kwenye eneo la maliasili. Na kama mnavyoona hata nyinyi wahusika ambao mmekutukuta hapo, sisi tupo kwenye mazingira ambao ni wanakijiji, hatujawahi kusikia msitu ambao anakatazwa. Na mpaka sasa hivi tumetafsisha ng'ombe yetu, hatujua kwamba atalipo, na zingine zimepotea, zingine zimekatakata kama mlivyoona huko utumbo zimebaki, lakini ng'ombe nyama zingine zimechukuliwa, hatujui kwamba zimechukuliwa na nani. Sisi utaratibu ambao akituletea utaratibu ambao tunasikia, kwa sababu kikubwa mtu hata kama amekufamia lazima umwambie kwamba bana, sisi hapo haistahili kwamba utakaa hapo, aondoke kwa ustaarabu wake. Lakini sisi hatukuambiwa, hatukutangaziwa kwamba bana tufanye hivi wala hivi. Sisi tumevamiwa tu na kushtukiwa, tumefanya mambo ya ajabu ajabu ambayo haistahili kufanywa binadamu kama Mtanzania.
Kwani awali mlikuwa mmetokea wapi?
Sisi kama mnavyoona, sisi ni wafugaji ambao tunahangaika na ng'ombe. Kwa hiyo mahali ambapo majani yameisha, na sisi itabidi tusungushe hai mradi apate riziki haya mifugo yetu. Lakini chanzo tumetokea maeneo ya Gwata huko mkoa wa Kisarawe. Yaani vijiji ambavyo hapo zipo ni vijiji kama 6 hivi, kwa sababu tupo kila kijiji, lakini mkusanyiko wa watu hapo na idadi ya watu inawezekana hata kama hata kufika 100 inakaribia. Sisi kikubwa ambacho tumeona na hatukuelewa kwamba nini kinachofanyika, ina maana kwenye tukio kama hilo, pamoja na viongozi wa kijiji wanashirikiana pamoja na hawa askari kuja kutufanyia mambo kama haya. Sio askari tu pekee, na hawa viongozi ambao tulikuwa nao tunaishi vizuri nao wanakuja kuchangia hiyo swala. Maana tunaona kwenye hizo vikundi wakiwa wanatufanyia hizo vitu.
Mimi naitwa Sanga Filibetro, mkuu wa wilaya ya Mkuranga. Ni kweli kwenye wilaya yetu tulikuwa na operation ya kuondoa mifugo, na hiyo operation ilifadhiliwa na watu wa msitu TFS.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Zoezi ambalo tumelianza Jumatatu.
Mm.
Sasa hilo zoezi hatukulianza tu ghafla, tulikuwa tumetoa taarifa kwa wafugaji wale wanaohamahama wote kwamba waondoke kwenye hifadhi za misitu na kwenye maeneo ambayo hayajatengwa kwa ajili ya mifugo.
Mm. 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 Mhm.
Na limeendeshwa vizuri, lakini kilichotokea ni kwamba kule hawa wafugaji walikuwa wakiona askari na wale watu wa misitu walikuwa wanawakimbia, wanaacha mifugo.
Mm. Mm. Mhm.
Na kilichofuata baada ya hapo ni mifugo michache ambayo imekamatwa, na ndio maana hili zoezi lilishirikisha viongozi wa vijiji, ila kwa sababu limemalizika juzi na mimi jana sikuwepo, siwezi nikajua idadi kamili ya ng'ombe, lakini hata 20 hawafiki waliokamatwa.
Mm. Mm. Mm.
Hawa waliokamatwa hawa wako Mkuranga, na hao ng'ombe waliokamatwa walikamatwa na wenye ng'ombe, hawakukamatwa ng'ombe tu peke yake, walikamatwa na wenye ng'ombe.
Mm. Mm.
Lakini watu wa TFS kesho wanajiandaa kwa ajili ya kukutana nao.
Mm. Mm. Mm.
Walipewa wachague, aidha
Mm.
wachague kulipa fine au kwenda kesi mahakamani, na walipewa muda kwamba wajitafakari, waamue kama wanataka kulipa fine sawa, kwa sababu ilikutwa kwenye hifadhi ya misitu na maeneo mengine ambayo yamezuiwa.
Mm.
Kwa hiyo hilo kwa ufupi ndo naweza nikakueleza hilo, lakini hayo mengine ya kwamba wamekatwa ng'ombe zaidi ya 80, Hapana, hizo taarifa kwangu bado hazijaja.
Mm. Mm. Sawa sawa.
Mpaka juzi tunafunga zoezi, hiyo taarifa ndo nilionayo. Walikuwa wanachukuliwa kwa lengo la akichukuliwa ng'ombe ili yule mwenye mifugo aweze kuja,
No.
lakini bahati nzuri au ng'ombe wakati wanachukuliwa na wenye mifugo walikuwepo, wengine walikamatwa, wapo
Sawa sawa. Na
na wapo, ndio wapo kituo cha polisi, sio kwamba wako polisi hapa, walikamatwa kamatwa ng'ombe wachache na yeye mwenye ng'ombe. Wao walikuwa wanakimbia. Hilo la kuibiwa simu, kuibiwa ng'ombe sio kweli. Kama litakuwa limetokea ni nje ya ile timu ambayo ilikuwa imetengenezwa na ilikuwa inafanya kazi hiyo. Kulikuwa na timu ya TFS, kuna timu ya mkurugenzi, kuna timu ya afisa tarafa wangu wa kule na ofisi yangu, alafu na polisi. Tulishirikisha pia mgambo. Hiyo ya kusema wanatakiwa watoe milioni 12 kwangu halijaja. Mimi ndo mkuu wa wilaya, nilitegemea mtu wa kwanza kabisa kwenda kumpelekea hayo malalamiko ni mimi.
Sawa mkuu. Haya.
Hawajaja kwangu kuniambia hayo kwamba mkuu wa wilaya, kuna ndugu zetu amekamatwa, sisi tuko tayari, tunataka tuwaone, tuwawekee dhamana, tunaambiwa tutoe hiyo milioni 10. Wangekuja kwangu hilo lisinge halipo na wala siwezi nikaliruhusu. La kuchoma mikaa, la kufanya nini, serikali nimekwambia TFS sasa hivi ilikuwa na mpango wa kuondoa mifugo kwenye misitu ya hifadhi nchi nzima, na hiyo mifugo inapita kwenye hifadhi ya misitu na inakwenda kwenye vijiji, na inapokwenda kwenye vijiji ni maeneo yale ambayo hayajatengwa kwa ajili ya ufugaji. Inapokwenda kwenye hifadhi ni maeneo ambayo hayajatengwa kwa ajili ya ufugaji. Kwa hiyo mifugo ilikuwa inaondolewa kwenye maeneo yote ambayo ipo isivyo halali.
Sasa.
Ni maeneo ambayo kwenye hifadhi na kwenye vijiji ambavyo havijatenga maeneo hayo kwa ajili ya ufugaji. Mifugo ilikuwa inaondolewa kwenye misitu ya hifadhi na kwenye nini na kwenye vijiji ambavyo havijatenga maeneo kwa ajili ya uchungaji. Ipo mifugo ambayo imekamatwa kwenye hifadhi, ipo mifugo ambayo imekamatwa kwenye vijiji.
Ishi bila wasi na Red Relax. Jiunge na vifurushi vyetu vya Silver, Gold na Platinum na utapata dakika nyingi za kupiga mitandao yote, SMS na MB pamoja na dakika za kupiga simu nje ya nchi. Kifurushi chako kinapoisha, una uwezo wa kufanya kijinunue au kijirudie chenyewe upya, huku dakika, SMS na MB zako ambazo hazijatumika zikihamishiwa kwenye kifurushi chako kipya. Si hayo tu, ukinunua kifurushi cha Red utaweza kufurahia huduma za app ya sokoni bure, taarifa fupi za M-Pesa bure, kipaumbele ukitembelea duka lolote la Vodacom nchini na ukipiga simu huduma kwa wateja na kuarifiwa ukipiga simu na kuikosa bure. Piga nyuta 149 nyuta 01 alama ya reli, chagua Red sasa, uishi bila wasi.